Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Mimi nina swali, swali langu linahusu mambo ya mirathi. Katika situation kama hii kwamba kuna kitu inaitwa kukimbia mirathi. Sio kama ndio nimekosea, kukimbia mirathi au kukimbia urithi. Yaani kwenye situation ambapo babu amezaa watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Wale wawili wa kike, yule wa kiume na mmoja wa kike wakafa kabla ya babu, lakini yule wa kiume na yule wa kike waliofariki waliacha watoto ambao watoto wapo kuna watoto wa kike na watoto wa kiume, yani kwa huyu wa kiume ambaye alifariki. Je, yule aliyebakia ambaye ni shangazi na babu hapo akafariki baadaye, kwa hiyo akabakia shangazi, sijui kama umeeleweka, akabakia shangazi. Je, yule shangazi anao uwezo wa kusema kuambia hawa wajukuu wa wale marehemu kwamba wamekimbia mirathi?
Kwanza kuna suala lenyewe zima la kukimbia mirathi. Kabla ya huu mfano ambao unahitaji mchanganuo, kukimbia mirathi kuna ambako ni kweli, kuna ambako si kweli. Huyu babu kaacha nyumba, kazaa watoto wawili. Babu huyu ambaye ndiye mmiliki wa hii nyumba, watoto wale wawili, mmoja kafa kabla ya huyu babu hajafa, ambaye ndiye mwenye mali. Lakini huyu aliyekufa kaacha watoto, yule mmoja akabaki kuwa hai. Mimi natoa mfano mwepesi, siendi kwenye mfano wako. Babu ambaye ndiye mwenye mali kakaa, baadaye babu kafa. Yule mtoto aliye hai wa babu anataka amrithi babake. Wale wajukuu wanataka warithi mali atakayorithi baba yao aliyekufa, ili itoke kwa babu ije kwa baba yao marehemu, ishuke kwao. Huu ndio mfano ambao unasumbua. Babu ndiye mwenye mali, kazaa watoto wawili, wote wamezaa wale watoto, lakini mmoja akatangulia kufa kabla ya huyu babu mwenye mali kufa. Babu mwenye mali leo kafa, kwa mwanawe aliyopo atakamrithi babake, na wale wajukuu sio kwamba watakamrithi babu, wale wanataka warithi fungu la baba yao ambalo hilo atakiwa alipate kwa babake. Hiyo ni njia ya kwanza. Katika njia hii haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Ili hawa watoto wajukuu wapate, ni lazima baba yao kwanza awe na sifa ya kurithi. Na wataalamu wetu wanasema miongoni mwa sifa za mtu aweze kurithi, masharti yake na mipango yake, lazima akifa mwenye mali yule mrithi awe hai. Yule mwenye mali akifa, yule mrithi awe hai. Sasa hawa mrithi ni baba yao, hakuwa hai wakati babu anakufa. Kwa baba yao hawezi kupata. Kwa kuwa hawezi kupata lile fungu ambalo wao wanalisubiri ili waje walipate baada ya kupata baba yao, baba yao mwenyewe hapati, kapoteza sharti. Ndipo wanapokaa wale sasa, akasema nyie bwana, baba yenu hawezi kupata kwa sababu alishakimbia. Huu mfano huu unaingia akilini huu. Huko mfano wa pili wa uonevu. Mfano wa pili wa uonevu, yule babu kazaa hao baba zetu wawili, na sie tumezaliwa.
Wakakaa, yule babu akafa, baba zetu wakaendelea mali ile kuitumia kwa pamoja, wakaitumia kwa pamoja mpaka baadaye mmoja kati ya hawa wawili kafa. Dunia imefika sasa, tunataka hii mali tuigawane sasa baina ya sisi watoto na baina ya ammi yetu. Ammi yetu achukue fungu lake na sisi tuchukue fungu la marehemu baba yetu ambayo anarithi na yeye. Ammi yetu asema hapana, nyie baba yenu alikimbia mirathi. Katika mfano huu hakukimbia mirathi kwa sababu ilikuwa ile mali imechelewa tu kugawanywa. Lau ingeligawanywa angepata. Na taratibu za mirathi, mtu anapokufa ile mali inajigawa moja kwa moja saa ile ile. Kule kuchelewa ni kuchelewa kwetu tu, yaani inajigawa kwa sekunde, kuziba tu pumzi, mali ishajigawa. Ila tu wana utaratibu kwamba kuna haki tano murataba zifuatiliwe, hii moja, mbili, tatu, nne, kwamba si atoe maandalizi ya mazishi yatolewe bil maarufu, maandalizi hayo, madeni ambayo mali inadaiwa, madeni ambayo marehemu anadaiwa, wasia ambao umekamilisha masharti, ndio ije mirathi. Hiyo kazi yote inajigawa cha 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 kwa sekunde tu. Kwa hiyo kama tumechelewa kugawa, baba yetu kafa, sisi ni mawarithi. Huwezi kutuambia baba yetu kakimbia mirathi kwa sababu mlichelewa kugawana. Huu ni mfano. Mfano ule mwingine wa Kokoesa ule utakwenda kuingia kule kwenye shangazi, kwamba shangazi atakamrithi babake na sio mtoto wa kiume takatumrithi babu yetu mzaa baba. Ingawa baba yetu kakimbia mirathi, lakini sio mtoto wa kiume. Je, tunaweza kumrithi babu yetu? Je, shangazi ambaye ni mwanamke anaweza kumrithi baba yake kwa kumaliza mali? Huu ni mjadala, yani ni kituo kingine hicho ambacho kwenye mawaidha hicho hatuelewani ngo. Bora hapo kwenye kukimbia mirathi sahihi na kutokimbia sahihi, bora hapo tuweze elewana kidogo hapo. Kifika kwenye hajbu sididi yatakuwa sengine mawaidha kujifurahisha sisi tu ambao hayapendezi.
Kwa jina naitwa Rashid Muhammad. Swali langu ni kwamba njia sahihi ya uzazi wa mpango kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad.
Njia sahihi ya uzazi wa mpango kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza, kabla ya kule kuupanga, Uislamu unataka kujua sababu ya kuupanga kabla ile njia, yani kule kupanga uzazi, Uislamu unataka sababu. Alafu je, unaupangaje? Hilo ni swali la pili. Kule kuupanga kwenyewe huwa watu hawalingani kwenye sababu. Kuna mtu atakaupange kwa sababu afya ya mwanamke haibebi sasa tumbo mtoto, kutokana na daktari amemthibitishia namna alivyo na matatizo. Wewe kwa matatizo ya tumbo lako tulivyoliona, ukae miaka 4 5, kwa sababu na tatizo fulani hilo, mtoto akiingia sijui nini, mshipa wako, presha yako nini, namna hii. Kwa kuna yule ambaye ataka upange kwa sababu za kidaktari ambazo kamthibitishia atapata madhara kama atazaa kwa ukaribu au atashika mimba hivi sasa, kidaktari hawezi, kwa sababu baada ya kupata mimba yule mtoto wakati wa kumzaa kuna kumsukuma. Sasa inategemea afya yule msukumaji. Kuna wakati daktari anakataza kwamba, kwa hiyo huyu anayo haki ya kupanga uzazi kwa sababu ana haki ya kidaktari. Kuna huyu ambaye haruhusiwi kupanga kwa sababu tu kutokana na sasa hivi watoto bwana tunasomesha, maisha sio kama zamani bwana, maisha yamekuwa juu sana, ujue hivi sasa sio mambo rahisi kusoma hivi sasa. Kwa hiyo wana mtoto ambaye ana miaka 3, ana miaka 4, lakini kuzaa sasa hivi hapana, kwa sababu kusomesha si mchezo. Unajua kuzaa sio kazi, kazi kusomesha. Hayo ndio maneno ya watu waliojifanya wanatoa riziki, wakati Mungu kishasema msiwaue watoto wenu kwa kuogopa kula nao.
Sisi tuna waruzuku wao, tunakuruzukuni na nyinyi. Lakini jambo la ajabu, huyu huyu anayesema kwamba huyu asije kuwasomesha siwezi, ukimuomba mmoja huyo nipe mimi, utakutana naye kiyama, hataki. Wewe si waogopa? Nipe mimi tukaandikishiane tu, hataki. Kwa hiyo mpanga uzazi huyu ambaye ataka kuuiga umagharibi kwamba eti yeye ana hofu ya riziki za Mwenyezi Mungu, huyo hapangi kihalali. Kuna mpanga uzazi ambaye ushamba wa mjini kafundishwa kwamba mtu kimaendeleo huwezi kuwa una watoto 7, 6, hii nini nini nini, watu wamezidi sana, watatu tu wamezidi sana. Kwa hiyo ukienda nyumbani kwake vile mwenyewe katoka na suti yake na mke wake, atikia atokee mtoto mmoja na mwingine mkubwa kidogo, mwingine mkubwa, sio ndio pale kutoa umati bwana kama nursery school nini ele. Yani kwake yeye maendeleo yake hayo yanamfanya eti hazai kwa hayo. Ni mshamba mmoja tu, ila mwenyewe aona kama kaendelea, kwa sababu tawahushu, ushamba ni mtu kuishi nje ya mafunzo ya sheria. Huo ndio ushamba. Ushamba sio kijini. Wenzetu huko Ulaya, katika moja ya mtu kuwa ni mtukufu ni kumiliki shamba, akawa anakaa shamba, hilo lijue basi. Kwa kule kukaa shamba ni sehemu ya sharafu. Sasa sababu ndio la kwanza kuangalia, lakini wengi katika leo sababu zao ni roho mbaya, na sababu yao ni kumhofu Mwenyezi Mungu juu ya riziki, ambapo kuhofu juu ya riziki hao ni makosa. Sasa sababu ya msingi ipo sasa. Je, njia bora ni ipi? Njia yoyote ambayo daktari atathibitisha haina madhara, hiyo njia Uislamu utairuhusu. Njia yoyote ambayo daktari atathibitisha haina madhara, hiyo njia Uislamu utairuhusu. Kwa milango iko wazi, lakini sharti yake nini? Daktari. Ama Uislamu wao kwa mujibu wa masahaba ni kwamba waliweka njia wao kwamba wakati anataka kuandaa ambacho hicho kitapatikana mtoto, anaamua hakipeleki kakitengeze mtoto, anakimwaga, anakitupa. Njia hii masahaba waliisema hii kwamba sisi tulikuwa tunatupa nje wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani inashuka. Sasa ingelikuwa wakati tunachukua tunatupa nje ili mwanamke asipate mimba, ingelikuwa jambo hilo ni baya, basi Jibrili angeenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, e bwana, jamaa zako wana kawaida, badala ya kuchukua mbegu wakapeleka mashambani ili wakapata watoto, wanachukua mbegu wanazitupa nje. Wangemwambia kile yule sahaba yule Jibril angemwambia Mtume, hata kama hawa wanafanya siri, kile kitendo cha kwamba ilikuwa kimya kimya, basi kumbe kuchukua na kutupa nje inaruhusiwa. Na sisi tukachukua ushahidi kwamba kwa mujibu wa sheria basi njia hii inaruhusiwa. Lakini njia yoyote ambayo daktari atairuhusu kwamba haina madhara na sababu ya kuzuia ni ya msingi, kama hiyo udhaifu wa mama, afya yake, hiyo ni ya msingi hiyo, sio ile sababu ya kisasa ile ni sababu ya roho mbaya na sababu ya kuiga mambo ambayo sio ya kwetu. Wengi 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 nini? Nyie wengi kuliko China. Mbona mnaenda kuchukua biashara huko China, mwafuatani? Ingelipaa China wao ndio wa kwanza, kwa sababu wako B kwenda mbele B. Yaani si wa Tanzania hatujawafikia wa China asilimia hata 10 hatujawafikia. Wale wako B. Na Wahindi kule kulala mabarabarani ni wewe tu hujenda. Nenda kawaone mabilionea walioko India. Nenda kawaone mabilionea walioko India. Ile haisababishwi na wingi, ni mfumo. Kwa hiyo ule umaskini kwamba Wahindi bwana wala madarajani bwana nini nini, huo ni mfumo tu, si kwamba eti ni wengi mpaka wamekuwa maskini. La, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kwa kupanga uzazi kuko, lakini sababu ya kupangia na mfumo. Bahati mbaya wamejiingiza wengi kwenye mfumo mbaya, kutia madawa mpaka madawa yameenda kuathiri matumbo, wameibuka na maradhi. Sasa hiyo haitakiwi mtu kujiangamiza mwenyewe, haitakiwi, sijiangamize mwenyewe. Kutumia jambo litakalokudhuru kujiangamiza mwenyewe.